Tulikuwa tulikoma pointi gani? Mafuhumu? Aha, mafuhumu atarbia. Tukasema ukisikia neno mafuhumu au concept ujue ni ibara ya nini, ya definition nyingi za watu tofauti. Watu wanataka kufanya nini? Kuchuja ipi ni bora kuliko nyingine. Kumbukeni tulipokuwa tukisoma sunna, mfano nani definition ya sunna, tulikuwa tunasema sunna ni lile ambalo unalifanya hulipwi, unalipwa, au hukulifanya huingiza dhambi. Tumeelewana? Lakini uhakika wa sunna ni kitu chengine. Sababu hiyo ni definition ya nini, ya usu, ya nini, ya fiqh. Na wao wanachokusudia nini? Ni mandubu, wala hawakusudii nini sunna, lakini tulivyozoea ndio hivyo. Kwa hiyo na hapa tunaingia, tutagusa inshallah taarifu kwanza ya tarbia. Tarbia ni neno ismu nasbi, ismu nisbi. Ismu nisbi inatokana na neno Rabb. Ni ismu nisbi inatokana na neno Rabb. Nikisema hii ismu nisbi, mnanielewa?
Ilonasibishwa
Ni jina lililonasibishwa, lakini kwenye nahwu inamaanisha nini? Kumbukeni interview yetu ilikuwa na swali la nahwu, kufanya irabu.
Masdar
Sababu hamtokuwa viongozi ila pia nahwu muwe vizuri. Muwe vizuri jamani.
Masdar.
Ismu nisbi ni jina ambalo linatengenezwa kutokana na jina jingine. Linatiwa Yesu. Unaona Albani. Tumeelewana? Limetokana na nini? Na Albania nchini kwao. Akaitwa Albani, yani wanamnasibisha na wapi? Na wapi? Na Albani. Haya, tarbawiya. Tumeelewana? Tumesema inatokana na nini? Na Rabbi. Tumeelewana? Hiyo ni ismu. Lakini fiili ni raba. Fiili nini? Ni raba. Alifu imepanda. Tumeelewana? Rabba maana yake numu. Numu maana yake nini ma?
Na
Numu maana yake nini?
numu nama.
Numu na maana yake kukua. Tumeelewana? Ulifikiria ni fiili amri ya fiili naam? Kukua. Tumeelewana? Numu ni kukua kutoka hali fulani kwenda hali nyingine. Anaanza na hali ya nya nya nya, anaingia kwenye hali ya kufanya nini? Kero. Ukimwacha kidogo karusha, ukimwacha kidogo karusha. Tumeelewana? Lazima uwe naye, vinginevyo hata dirishani hapa atataka afanye nini? Achupe. Akitoka hapo anafika katika marhala, akifanya jambo huyo anakimbia, unashindwa kumpata. Tumeelewana? Akitoka hapo unaanza kukaa nayo, unamuita hivyo, mwanangu, mwanangu, unachotaka nini? Akitoka hapo tayari naye anapewa mwingine. Tumeelewana? Ndio kukua, unatoka hali, kutoka hali kwenda hali nyingine. Hiyo ndio nini? Ndio maana yake ya lugha. Tupo pamoja? Nini maana ya istilaha sasa? Istilahan, nani akisie? Tujitahidi istilahan. Sababu hizi maana za istilaha jamani, hata wewe mwenyewe waweza ukaleta maana istilahi. Ukikaa vizuri, ukafikiria, ukatuma akili, utapata istilahi. Sababu hawa hawakupewa wahai. Hawa si mitume go. Wamedili na mambo yenyewe, ndio wakaja na istilaha. Mtu aweza kaja leo na definition ya istilaha, watu wakaitumia, wakaitumia, baada ya muda akatokeza mwingine, ikaonekana kwamba hiyo aliyokuja nayo ndio bora kuliko nyingine. Kwa hiyo kwa nini isiwe wewe ndio mtu mwingine ambaye anayetokeza leo? Mwanadamu kama wewe yote. Nani atajitahidi? Istilahan, tarbia maana yake nini tunakusudia nini?
ni malezi ya ujumla kutokea udogoni mpaka ukubwani.
Bas.
Hiyo ndio definition yao. So unaona umeileta definition kabla hata hatujakuambia. Hiyo ndio definition yao. Nani ataweka vikorombwezo?
Ni ile hali ya uchungaji tokea yani mwanadamu anapoanza kuumbwa mpaka anapomaliza maisha yake ya uhai.
Aha, kuumbwa haiingii. Tokea kuzaliwa.
Kuzaliwa kutokana katika tarbia ya Allah katika malezi
Tumeelewana? Na wengine wakaja wakasema sio tokea kuzaliwa. Ni kutokea mimba tu tumboni.
ndio 100%
Inna ahadakum yukhlaq 40. Tumeelewana ile hadithi? Wengine wakaanzia hapo kwenye hadithi ile. Tumeelewana? Wakaanza kumlea mtoto yumo ndani ya tumbo la mama. Wanamkusudia huyu aje awe rais wa nchi fulani. Tumeelewana? Hajatoka tumboni, hawajui atakuwa mlemavu, hawajui atakuwa bubu, hawajui, anaanza kushughulikiwa. Iwe vipi, iwe vipi, iwe vipi, iwe vipi mpaka anatoka. Mama mtu anawakabidhi huyu hapa, wanaondoka naye. Tumeelewana jamani? Sasa sisi tutasema hivyo. Tarbia istilahan ni kufuatilia hali ya ukuaji wa mtoto. Tarbia istilahan ni kufuatilia hali ya ukuaji wa mtoto tokea tumboni kwa mama yake, mimba ikiwa na miezi 4 hadi siku ya yeye kukabidhiwa majukumu, kwa kuzingatia hali ya jamii ilivyokuwa jana. Kwa kuzingatia nini? Hali ya jamii ilivyokuwa jana. Tumeelewana? Yaani miaka iliyopita. Na jamii ipoje leo, kwa ajili ya kuandaa siku za usoni. Pameeleweka jamani? Tizameni, ni malezi, hali ya mtoto kukua kwake tokea yupo tumboni miezi 4 hadi afanye nini?
Akabidhiwe majukumu.
Akabidhiwe majukumu. Hiyo period hiyo. Hiyo period mnatarajia ni siku karibu ngapi? Tufanye hesabu. Hamjaona kalamu huko? Ndio nimeziweka.
Tatu,
Ilikuja mwezi huu. Nimezirejesha. Tizameni sasa. Ndio mama hapa ni mjamzito, tumeelewana? Miezi mingapi?
4,
4. Miezi 4. Haya, ujauzito ni miezi mingapi?
9.
9. 9. 9 kuongeza kutoa 4 ngapi?
5.
5.
Miezi 5. Tumeelewana? Haya, hii miezi 5 majukumu tunamkabidhi mtu majukumu akiwa na umri gani?
Bado miaka 15.
Bado
Akiwa na miaka 15, akiwa bale anaandikiwa dhambi, lakini hajapewa majukumu.
dhambi majukumu. Akianza kuoa au kuolewa.
40, 40.
40 ni mbali sana.
Bado 30, 20.
40 ni ile ya utume, kwamba mtu awe na uwezo wa kuhimili nini adha, sababu kesha yaona mengi. Lakini kijana tu katukanwa mara moja, piga mtu kofi, hajayaona mengi. Tumeelewana? Hajui kwamba kutukanwa ni jambo la kawaida, maana akutukanaye hakuchaguli tusi. Hivyo yaliyoko gazetini ni yale tunaokufundisheni jamani, mbona yamefanya. Majukumu inategemea nchi na nchi. Tumeelewana? Nchi nyingine wanataka watu wakabidhiwe majukumu kuanzia miaka 20. Yawezekana mtu awe rais wa nchi. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tujalie 25. Tumeelewana? Haya, 25 tukiongeza miezi 5 inakuwa ngapi? 25 na miezi 5. Tumeelewana? Hiyo ndio kipindi cha nini? Cha tarbia. Tukifeli kumpatia malezi katika umri wa miaka 25 na miezi mingapi? 5, tusitarajie kwamba tutafanya nini? Tutamdiriki tena. Ndio maana sasa wewe si unaye kijana barobaro? Wewe si unaye kijana wa kike barobaro? Kafikia umri huu? Usivunjike moyo, time hii ipo. Pamoja na kwamba jana kafanya ya kufanya, amekera, amefanya nini, usivunjike moyo. Time hii ipo. Wala haina haja kumtolea niye nini ukataka kumlaani. Hapana. Mapema bado. Akifikia miaka 26 hapo tutamwambia nini? Asiyefunzwa na mamaye
Funzwa na ulimwengu.
hufunzwa na ulimwengu.
Ulimwengu.
Yalla tawakal, apewe majukumu aende zake. Tumeelewana jamani? Basi. Lakini kabla ya hapo asije mmoja wetu kuvunjika moyo na kuombeni. Sisi ndio wazazi, watoto ndio tunao, kila leo kero. Wala mwana wa jirani asije akawa ni kigezo kwamba mimi wa kwangu kero kila leo, lakini wa jirani katulia tuli. Mwana wa jirani akawa ni kigezo kiasi ambacho ukavunjika moyo ukafikiri mtoto hakuna namna ya kumdiriki. Hapana. Hebu tizameni hapa. Mkono wa nani huu jamani? Si wangu au nimewazima? Lakini vidole vimefanya nini? Havikulingana. Sasa wewe iweje umlinganishe mwanao na mtoto wa jirani? Hatulingani duniani. Kuna mwingine mtukutu mtukutu, akifikia umri fulani hivi unashangaa utukutu unapotea, na ukipata habari zake unavyomuona huwezi ukaamini kwamba miaka 5 au miaka 10 au miaka kadhaa iliyopita alikuwa hana hali aliona. Kwani Omar bin al-Khattab jamani, jambo gani lililotokeza? Alikuwa anaenda wapi wakati alikwenda kusilimu? Si alienda kuua. Ghafla moja nini?
Alibadilika.
Akabadilika. Liliyoko tuwaombee wanetu, ya muqallibul qulub.
Thabit qulubana.
Bas. Asije mzazi kuja vunjika moyo siku moja, bali apange baadhi ya siku kwamba Ramadhani hii ijayo, chini ya mwezi mmoja tutakuwa na Ramadhani hapa. Nuia kabisa kwamba dua ya Ramadhani hii ni hususan kwa mwanangu fulani. Fanya itikafu kwa ajili ya mwana, mtaona kizazi kitafanya nini?
Mabadiliko.
Kitabadilika.
Sababu tuna madrasa nyingi. Utamlea mtoto malezi nyumbani, anafika madrasa ya pili barabarani, anapewa malezi mengine, lazima respond, anaanza kuchanganya malezi mawili. Anaenda skuli, taasisi ya tatu hiyo, anachanganya ya barabarani, ya skuli na ya nyumbani. Tumeelewana? Kwa hiyo hapa itategemea ni taasisi gani baina hizi tatu. Taasisi ya kwanza wapi? Nyumbani. Ya pili, ya tatu skuli.
Barabarani.
Itategemea waendeshaji wa hizi taasisi tatu, yupi anafanya kazi ya zaidi kuliko mwenziwe. Huko ndio anakoelekea nani? Mtoto. Hizi ni taasisi hivyo, msione hivyo. Tumekaa tu kana kwamba hatuelewi, na kweli hatuelewi. Inaomba watu wakae, wapeane elimu, wafundishane ili watu waelewe kwamba hali halisi sivyo wanavyofikiria. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana wanetu kubadilika, maana TV nayo yenyewe ni madrasa inatosha, redio yenyewe ni madrasa inatosha. Hebu tizameni magazeti yetu. Kuna magazeti yani haieleweki ni magazeti ya aina gani, sijui magazeti gani, habari ziliyomo. Tumeelewana jamani? Zapotosha umma, kuwaondoa kwenye maadili. Wameweka picha za vinyago, watu sijui wamevaa vipi, zinapelekwa ndani ya jamii barabarani, kwenye taasisi ya barabarani. Na wanetu anavyokwenda skuli, utakuwa na geti kali nyumbani, lakini utamruhusu fanya nini? Nenda wapi? Skuli. Hicho kipindi tu cha kutoka nyumbani mpaka ingie skuli, ameshafunzwa mambo zaidi, topic zaidi ya 20. Kwa hiyo tulisema pale definition ni nini?
Ni kufuatilia hali ya ukuaji wa mtoto tokea tumboni kwa mama yake akiwa na mimba ya miezi 4 hadi siku ya yeye kukabidhiwa majukumu, na kuangalia hali ya jamii ilivyokuwa jana, miaka iliyopita, au jamii ikoje leo kwa ajili ya kuandaa siku
Majukumu. Na tukasema ni jamii ilikuwaje jana,
na jamii ikoje leo kuandaa siku
leo ilivyo leo. Tumeelewana? Kwa kuandaa nini? Siku za usoni. Tunataka jamii iwe vipi? Kumbe sasa hivi tunavyoona uharibifu uliomo ndani ya jamii, twaweza tukajipanga kabisa kwamba kuanzia umri tunapanga mkakati, mtoto yeyote ambaye ana umri wa miaka 9 anaingia kwenye nini? Kwenye mkakati. Tunaenda naye. Tumeelewana? Ina maana kuanzia miaka 9 kuteremka, au tukasema kuanzia miaka 18, tumeelewana? Kuteremka. Tumeelewana? Tunataka jamii yetu iwe kama wewe ukaenda ukaishi mashariki, mwingine akaenda kaishi magharibi, na yule na yule na wengine kati, sote tuna khutwa gani? Moja. Tumeelewana? Utalea kule na yule atalea kule na yule atalea kule. Ghafla moja baada ya miaka 3 watu wanaanza kuona mabadiliko fulani ndani ya jamii, na wasielewe kwa nini mabadiliko yanatokea. Kumbe kuna watu walijipanga. Tumeelewana? Kubadilisha jamii, kuitoa katika mkondo fulani kuipeleka katika mkondo mwingine. Hili ndio wanalolifanya wa magharibi kutuharibia nini? Jamii. Hivi mnavyoona nchi kama hii, miji kama hii ndio ya kuuza vinyago, wakati hapa ndio penye chimbuko la Uislamu Afrika nzima. Lakini watu walijipanga, watu wapotoshwe vipi visiwani? Tumeelewana? Wakaanzisha tenda ya utalii. Tuendelee jamani. Imekuja katika mabadi ilmu la akhlaq, na hili nalo ni somo linajitegemea, lakini ni la ziada katika tarbia. Tumeelewana? Ni la ziada, isipokuwa kwa mtu ambaye amesoma dini ni muhimu au analo ilmu la akhlaq.
Wamesema tarbia ni nini? Wanasema tarbia ni ile hali ya kulifuatilia jambo la malezi ya wana ili yapatikane mabadiliko yanayoashiria ziada. Sio mabadiliko ya ziada, mabadiliko yanayoashiria nini? Ziada. Kuna mabadiliko ya ziada na mabadiliko yanayoashiria ziada ni vitu viwili tofauti. Aweza mtu asivielewe au yawezekana akavielewa. Ni swala la kitabu. Mtu akiwa kitabu chake ni chembamba, elimu ni nyembamba, aweza asielewe, lakini wenye elimu anajua kwamba tofauti ipo. Kwa hiyo hali ya ziada katika kukua kwake kimwili, tumeelewana, na kukua kwake kiakili na kukua